Hebu nikusanue kuhusu swala zima la show ya Harmonize ambayo alifanya pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge, ambayo kiuhalisia watu wengi sana waliweza kuikosoa akiwemo Mwijaku na mashabiki wa Harmonize ya kwamba haikuwa hadhi ya msanii Harmonize ambaye tunamtegemea kuwa ndo msanii mkubwa, lakini kwa ile tour yake ya Global ambayo tuliamini ya kwamba itakuwa ni tour ya kitofauti kama leo hii tunavyoona tour ya Diamond Platnumz ambayo ni retro tour inafanyika kwa bora na kwa brandi kubwa sana, lakini kwa Harmonize alichokifanya ni kuleta pia ule udogo wa kwamba yeye ni msanii mdogo na sio msanii mkubwa. Licha ya kwamba nikusanue dili na mchongo ambao Harmonize aliweza kulamba ni kwamba kwenye uzinduzi wa jezi za Safari Lager kama kawaida, pia wakiweza kushirikiana pia kuwa ni wadhamini wa kombe la dunia mwaka 2026, huku wakiwa sambamba kama kinywaji ambacho pia inabidi kiendelee kutumika na watu mbalimbali kutokea sehemu za ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Nikwambia Harmonize alikabidhiwa kitita cha milioni 840 za Kitanzania. Kwa hiyo mwamba bwana alikubali na kuamini ya kwamba kitendo cha kufanya show pale maeneo ya Mwenge kwenye kituo cha mabasi, lakini pia naye mwenyewe hata kama atadhalilisha brandi yake, lakini kikubwa alichokuwa anakizingatia ni kulamba milioni 840, na alipiga hesabu ya kwamba kwenye ile pesa akipewa, alafu akafanya maandalizi ya kutengeneza pia show yake ikawa ni kubwa. Ninaamini ya kwamba labda alipiga hesabu ya kwamba pesa nyingi zingetumika alafu asingepata faida ambayo yeye alikuwa anahitaji. Kwa mwisho wa siku, baada ya kuona kwamba bora afanye maandalizi ya kawaida lakini pesa iwe ni nyingi, hicho ndio kilichomfelisha Harmonize kuleta tamaa kwenye pesa ambayo alikabidhiwa milioni 840. Kama ilikuwa ni ndogo, ni bora angekataa na wasinge bagaini kufanya ile show ambayo kiuhalisia imeweza kumdharaulisha sana Harmonize na kuonekana kwamba brand yake inaendelea kushuka siku hadi siku.